Neno la Mungu ni mpya kila paitwapo leo. Hata kama utalisikia, umelisikia jana, umelisikia usiku, asubuhi ulipoamka ulilisikia, lakini litaendelea kuwa mpya kila paitwapo leo. Haleluya, amen. Andika kichwa cha somo, linda mipaka. Linda mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Linda mipaka. Nchi zina mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Nchi zina mipaka na zina walinzi mipakani. Haleluya. Anayelinda mipaka ni rais wa nchi. Haleluya. Rais wa nchi ndiye anayelinda mipaka ya nchi. Linda mipaka yako. Linda mipaka wewe mtu uliyeokoka. Haleluya. Amen. Linda mipaka yako. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda tutaenda kusoma kitabu cha Amosi 3 mstari wa 3. Mstari mmoja tu. Nisomee mstari mmoja tu.
Amosi 3
Amosi 3
mstari wa 3.
mstari wa 3.
Nitasoma katika jina la
Amina, amina.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Amina, ni swali. Bwana Yesu asifiwe. Swali linasema hivi, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Haleluya. Haleluya. Watu wawili wanaweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Huyu na huyu hawapatani, wanaweza kutembea pamoja? Swali limeuliza, wawili waweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana? Haiwezekani. Haiwezekani watu wawili kutembea pamoja isipokuwa tu wamepatana. Haleluya. Wakipatana ndipo hutembea pamoja. Watakapokuwa na nia moja, watakapokuwa na lengo moja, wanaenda njia moja, hao ndio watakaoenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Watakaokuwa wamepatana, hao ndio watakaoenda pamoja. Wanaoenda njia moja, wote wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa na urafiki na mtu ambaye si tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Je, mpendwa, mtu uliyeokoka utasema mimi yule ni mlevi sawa, lakini ni rafiki yangu tu, inawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Sawa, ni mlevi, lakini sasa mimi ni rafiki yangu tu, inawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Hatuna marafiki walevi. Hatuna marafiki walevi wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeokoka, una urafiki na mwizi. Je, utasema ni rafiki yako tu? Bwana Yesu asifiwe. Kama nyie wote sio wezi, atawezaje kuwa rafiki yako mwizi wakati wewe ni mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Kujenga urafiki na wewe, ameangalia kwamba wewe na yeye ni kitu kimoja. Yeye na wewe ameona hakuna utofauti wowote. Ndio maana hata hakukwepi. Bwana Yesu asifiwe. Haujui kwamba ulipookoka kuna watu walikukwepa kimya kimya. Kuna watu walianza kukuchukia, walianza kukusema bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Ulipookoka kuna watu walianza kujiengua kwako kwamba huyu si type yetu, huyu si shape yetu, huyu si mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Walianza kujitoa kwako, walianza kujiengua kwako kwa sababu wao sio wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Haupo kwao tena. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi wakaenda na wewe, hawawezi wakaenda na wewe kwa sababu hamnii mamoja. Watakachokisema wewe utapinga. Kwa hiyo moja kwa moja wataanza kukuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamtaenda pamoja isipokuwa tu mmepatana. Hauwezi ukawa na urafiki na mzinzi ukasema mimi sio mzinzi, hatutakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukuelewa mpendwa, hatuwezi kukuelewa. Una urafiki na mtu ambaye ni mwizi, unasema mimi sio mwizi, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tukikuona mnatembea pamoja, basi nyie mmepatana. Bwana asifiwe. Isingekuwa hivyo angekukwepa. Isingekuwa mmepatana, msingeenda pamoja. Bwana asifiwe sana. Kuna urafiki gani kati ya giza na nuru? Kuna urafiki gani? Kuna Urafiki gani kati ya kondoo na simba? Kuna urafiki gani? Haleluya! Tukiona unaenda pamoja na asiyeamini, tuna wasiwasi na wewe. Tunaanza kukuwekea wasiwasi. Hawezi kuwa rafiki yako ukasema ni rafiki yangu tu, hata kama ni mwizi, hata kama ni mchawi, hata kama ni mzinzi, hata kama ni muongo, mimi mbona ni rafiki yangu tu. Hapana, hatuwezi kukuelewa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukuelewa hata kidogo. Hakuna urafiki kati ya giza na nuru. Hakuna urafiki. Zaidi yake giza hukimbia nuru. Giza hukimbia nuru. Nuru ndio hutawala. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ndio itakayotawala. Nuru itakapopita gizani, giza litakimbia. Usiku ukiisha, kukipambazuka, ule mwanga ukitawala, ule mwanga wa usiku, giza usiku ule unakimbia. Unakimbia, usiku unakimbia, mwanga unatawala, kwa sababu nuru huishinda giza. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakukimbii na bado anakukumbatia, tuna wasiwasi na wewe, hatutakuelewa. Hakuna urafiki, hakuna urafiki, hakuna mapatano kati ya watu wawili ambao hawaendi pamoja. Kama mtu haendi pamoja na wewe, basi yupo kinyume na wewe. Haleluya, haleluya. Hakuna urafiki kati ya asiyeamini na anayeamini. Hakuna huo urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anasema kwa hiyo mimi nimtenge rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nimtenge rafiki yangu yule, hata kama anakunywaga pombe, si rafiki yangu tu, ni rafiki yangu. Hatuwezi kukuelewa mpendwa. Hatuwezi kukuelewa hata kidogo. Hatutakuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaoenda pamoja siku zote wamepatana. Je, Biblia inawaambiaje kuhusu kufungiwa nila? Utamfunga punda na ng'ombe pamoja? Utamfunga punda na ng'ombe? Utamfunga mbuzi na nguruwe? Kwa nini unafungiwa na nguruwe wakati wewe ni mbuzi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ufungwe na nguruwe wakati wewe ni mbuzi? Kwa nini ufungwe na punda wakati wewe ni ng'ombe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hampatani, hamna tabia moja, hamwendi pamoja, safari zenu ni tofauti. Wewe unasema ni rafiki yangu, hatuwezi kukuelewa. Haleluya, haleluya. Tuna wasiwasi na wewe, tuna wasiwasi na wewe, tuna wasiwasi na safari yako. Huenda kuna mahali inakwama, huenda kuna mahali ina sita, huenda hauendi pamoja na sisi, huenda uko pamoja na huyo uliofungiwa naye. Haleluya. Unaingia kanisani na kutoka, unaingia na kutoka, lakini umefungiwa nila pamoja na wasioamini. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana atusaidie sana. Umefungiwa nila pamoja naye asienda unakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni rafiki yako pete na kidole. Uliona wapi? Uliona wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi kati ya wale wapendwa sijaona ambaye anaweza kuwa rafiki yangu. Sijaona. Mimi rafiki yangu ni huyu huyu, hata kama ameokoka. Hajaokoka ni rafiki yangu. Hajaokoka ni rafiki yako. Ni rafiki yako mtu hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Atakupandikiza imani. Atakupandikiza imani ambayo hukuwa nayo. Atakutoa kwenye nuru, utaingia gizani. Bwana Yesu asifiwe. Atakupandikiza imani zake. Kuna watu wanasema huwezi kuishi hivi hivi. Utaishije uchanji chale? Utaishije? Utaishije uendi kwa waganga? Hao ndio marafiki zako wanaosema utaishije uendi kwa waganga? Utaishije uchanji chale? Utaishije bila matunguli ndani? Unalima hivi hivi. Hao ndio marafiki zako. Na unasema naenda mbinguni. Mbingu gani?
Watakupunguzia mwendo. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Watakupunguzia mwendo, watakupunguzia mwendo, hutafika mahali potakiwa kufika. Haleluya, haleluya. Usifungiwe nira pamoja nao wasioamini. Kuna watu wanakwambia hivyo, utalimaje hivi hivi? Utawekaje biashara hivi hivi? Haiwezekani. Na wapendwa, tunasadiki haiwezekani. Haiwezekani Yesu akawa msingi wetu. Haiwezekani. Haiwezekani tukasema sisi Mungu ndio kila kitu, sisi tutafanya lolote kwa msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yote yanawezekana kwake aaminiye. Mpigie Yesu makofi. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Yote yanawezekana. Yale ambayo unaona hayawezekani yanawezekana, isipokuwa tu unaamini. Haleluya, haleluya! Isipokuwa tu unaamini. Nina ujasiri wa kumtangaza Mungu, maana nimemwona katika maisha yangu. Haleluya! Yote yanawezekana, yanawezekana kabisa, yanawezekana. Usiwe na wasiwasi, usimwekee Mungu wasiwasi. Yeye amesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukisitasita na imani ulionayo, Bwana anasema hana furaha na wewe. Unamchukiza Mungu kwa roho yako ya kusitasita. Haleluya, haleluya! Wamchukiza Bwana, wamchukiza Bwana mpendwa, wamchukiza Bwana kwa kusema eti shetani akaenda bustanini akasema, ati amewambiaje? Amesema ati msile matunda ya mti wa katikati. Eti ni roho ya udanganyifu. Eti ni roho ya udanganyifu. Usije ukasikia usema eti wanasema na nyinyi eti mnalimaga mchangaji na madawa. Eti nyinyi mnaweka maduka hivi hivi, mnaendesha na vyombo vyenu vya moto hivi hivi. Eti mnaishi bila kwenda kwa waganga. Eti hamchenji chale. Eti inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie inawezekana. Kama unahisi haiwezekani, njoo kwa Yesu uone. Muamini Mungu uone. Mwambie inawezekana. Inawezekana kabisa kabisa. Hata hakuna wasiwasi. Hakuna wasiwasi. Nimemhakikisha Mungu 800%.
Amen.
Asilimia ni 100. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia zimeishia kwenye 100, ila mimi nimemhakikisha Mungu zaidi. Nimemwona Mungu kwa kiwango kisicho cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nimemwona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa namna isiyo ya kawaida. Inawezekana. Inawezekana mpendwa. Usiwe na roho ya kusitasita. Muamini Mungu. Kuwa mwaminifu mbele za Mungu, atakutendea. Haleluya. Haleluya. Muamini Mungu. Muamini Mungu kwanza. Muamini Mungu kwanza. Kitabu cha Mithali kinasema mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Haleluya. Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Pale tu utakapomkabidhi Bwana njia zako, yote yanawezekana. Hakuna hata moja lisilowezekana. Yote yanawezekana. Usidanganyike mpendwa. Usidanganywe. Usiwe mguu mmoja ndani, mguu mmoja nyuma. Huelewi uende wapi. Huelewi uende wapi. Bwana Yesu asifiwe. Uko njia panda. Uko njia panda. Heri ungekuwa baridi au moto. Biblia inasema kwa kuwa hu baridi, kwa kuwa hu moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Nitakutapika Wa shetani. Heri ningejua wewe ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ingejulikana moja kwamba unaenda mbinguni au unaenda jehanamu. Ukiikosa mbingu, mpendwa, huwezi kuikosa jehanamu. Hakuna mahali pengine kwa kwenda. Tuna machaguo mawili tu. Ukiikosa mbingu, ujue unaenda jehanamu. Ukiikosa mbingu, jehanamu ni ya kwako. Tung'ang'anie tufike mbinguni. Haleluya. Ng'ang'ania hapo hapo ulipo. Ng'ang'ania hapo hapo ulipo. Mungu atakujazi. Bwana Yesu asifiwe. Atakujazi vilivyo vya kwake. Fedha, dhahabu, vyote vijazavyo dunia ni mali yake. Ni kweli wamesema kwa kuwa nyie mko hivyo hamtawezekana, haitawezekana, hamwezi kuishi hivi. Lakini fedha, dhahabu, vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana. Haleluya. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni pamoja na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tutafute kwanza ufalme. Tutafute kwanza ufalme, mengine achana nayo, ni ya kwake. Yeye anajua una haja gani. Bwana Yesu asifiwe. Anajua haja ya moyo wako. Tafuta sana, tafuta kwanza ufalme wa mbinguni pamoja na haki yake, na mengine atakuzidishia. Haleluya.